Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Harriet Jairus Kewe. Mimi niko na changamoto ya tumbo upande mmoja, upande wa kulia. Nilikuwa naumwa kwa muda mrefu tu. Siku moja nilienda hospitalini, wakanipima wakaniambia na uvimbe kwenye mayai ya uzazi.
Huko kwenye kizazi kuna uvimbe.
Mayai yamejaa maji. Wakanipa dawa ya mwezi, kila mwezi mimi naenda hospitalini kwa dawa. Mimi nikasema kutokana na changamoto ambayo nilipata kwa mtoto wa pili wa kiume, nikasema basi wanatosha. Sababu changamoto yake ilikuwa ni kubwa sana. Mama alihubiri hapa, baadaye akaanza kutuombea. Mungu alimuonyesha. Akaja kwangu akaniombea tumboni.
Akakutia mkono tumboni.
Akaniombea akasema, huu ulikuwa mpango wa shetani, sio bure. Aliponiombea pale, baadaye baba akaja kusema tusogee mbele, tukasogea mbele. Tuliposogea mbele baba akatamka, baba akasema kuna mtu ambaye ilikuwa shike mimba ila shetani anamzuia. Huyo mtoto kwake itakuwa ni baraka kwake sana, ila shetani anamzuia. Kwa hiyo jina la mtoto lilitoka kabla mimba haijatungwa. Kweli mwezi wa pili mwishoni, mwezi wa tatu nikashinda, sikuona mimba ikawa tayari.
Zikawa zimepotea.
Zimepotea. Ni mwezi wa pili wala mwishoni nilipata ujauzito.
Ukuzitafuta.
Baadaye niliona sioni, nikasema tayari Mungu kashatenda. Kashatenda muujiza. Basi Mungu akanipa zawadi ya mtoto jina lile. Nikamwambia baba, nashukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kike. Akasema haya mwanangu, nimekuja kukupa jina kwa sababu mtoto jina lake anaitwa Bless. Nikamwambia baba, jina lile Mungu alitamka, yaani ulitamka kabla mimba haijatungwa.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu jamani, tusikate tamaa, Mungu yuko hapa na watoto wako hapa wamejaa furu.